Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi, Angeline Mabula ametangaza uamuzi wa serikali kuyafuta mashamba sita yenye ukubwa wa ekari 12,915 ya kampuni ya Mohammed Enterprises Limited yaliyopo Korogwe jijini Tanga. Taarifa iliyotolewa kwa umma na kitengo cha mawasiliano cha wizara hiyo imesema uamuzi wa kufuta mashamba hayo umefikia baada ya mapendekezo yaliyotolewa na halmashauri ya wilaya ya Korogwe kufutwa mashamba hayo kutokana na kutokuendelezwa kwa muda mrefu. Imesema mapendekezo hayo yaliwasilishwa kwa Rais John Pombe Magufuli na wizara kwa nia ya kufutwa kwa mashamba hayo ya Mohammed Enterprises ambayo ofisa mtendaji mkuu wake ni bilionea namba 1 kijana barani Afrika Mohammed Dewji almaarufu kama Mo. Mashamba yaliyofutwa ni yale yaliyopo eneo la Mombo, Mabogo pamoja na Kuala Lukonge wilayani Korogwe. Akizungumza baada ya kutembelea mashamba hayo, Mabula amesema mashamba yaliyobatilishwa ni kati ya mashamba 14 yaliyomilikiwa na kampuni ya Mohammed Enterprises Mazinde William Korogwe. Amesema uamuzi huo unaendelea kujenga nidhamu kwa waliopewa rasilimali serikali kuzingatia masharti ya uwekezaji. Amesema mara baada ya halmashauri ya wilaya ya Korogwe kupeleka mapendekezo ya kufutwa kwa mashamba hayo Mohammed Enterprises, Wizara ya Ardhi ilifanya ufuatiliaji katika halmashauri husika kuhusiana na kutokuendelezwa kwa mashamba hayo. Baada ya kujiridhisha, ikawasilisha maombi hayo kwa Mheshimiwa Rais na kuridhiwa. Mabula amesema uamuzi huo wa rais kuridhia ubatilishaji wa mashamba 6 kati ya 14 yaliyomilikiwa na Mohammed Enterprises unalenga kuhakikisha wote waliopewa maeneo kwa ajili ya uwekezaji wanazingatia masharti na taratibu za uwekezaji. Naibu waziri huyo amesema mashamba hayo hayajabatilishwa, yamewekewa utaratibu kwa nia ya kuboresha, kwa kuwa baadhi yake yanahitaji maboresho kwa nia ya kufanya vizuri. Ameitaka halmashauri ya Korogwe kupanga mpango wa matumizi bora ya ardhi katika eneo la mashamba yaliyofutwa na kipaumbele watapewa wananchi waliokuwa wanaishi maeneo ya mashamba hayo. Sehemu itakayobaki itafutwe mwekezaji mwingine kwa kuwa lengo la serikali ni kuwa na wawekezaji wa viwanda. Mabula amempongeza mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela kwa kufanya kazi nzuri ya kufuatilia na kusimamia maagizo mbalimbali tangu rais alipoanza kubatilisha mashamba ambayo hayaendelezwi katika mkoa wa Tanga. Kwa upande wake, Shigela amewataka wananchi wa Korogwe kutovamia maeneo ya mashamba yaliyobatilishwa hadi hapo halmashauri ya wilaya ya Korogwe itakapopanga matumizi bora ya ardhi katika mashamba hayo. Amesema ndani ya wiki hii itaitisha mkutano na wataalamu wa sekta ya ardhi katika mkoa huo pamoja na wale wa bodi ya mkonge kuangalia matumizi ya ardhi iliyobatilishwa kwa wananchi. Hii ni moja kati ya taarifa iliyochukua nafasi kunako sehemu mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari, lakini pia ikiwa ni moja kati ya taarifa ambayo imezungumzwa sana kunako vyombo mbalimbali vya habari, tukaona tukuletea hapa Rahilisha Online TV. Mimi ni Kevin Novati, niseme endelea kusubscribe channel yetu, bonyeza kengele, jihakikishie mazingira ya taarifa kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa hizi mbalimbali. Asante na wakati mwema.